Kathratu tafakkuri fi azamati llahi jalla wa ala, mwanadamu anatakiwa awe na wingi wa kutafakari ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ayatihi, na zile alama za Allah jalla fi ula, kuonyesha ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anastahiki kufanyiwa ibada, wa makhluqatihi, na vile vile avitafakari viumbe vya Allah jalla fi ula, wa sifatihi, na sifa za Allah jalla fi ula. Fa inna ma'rifata Allahi, hakika jambo la kumjua Allah jalla fi ula, dawaul qulubi, hii ndiyo dawa ya nyoyo za wanadamu. Unapokwenda kumfahamu Allah jalla fi ula, unapokwenda kumjua Allah jalla fi ula, hii ni dawa katika nyoyo za wanadamu. Wa shifau nufusi wa rahatuha, na kupona nafsi za wanadamu na kupata utulivu na kupata ile raha. Wa salamatu diyanati wa istiqamatuha, na kupata usalama wa dini yake na kuwa na msimamo katika dini ya Allah. Jambo la kwanza ambalo mimi na wewe tukiwa nalo litakuwa ni chanzo na sababu ya kuweza kutoka katika kughafilika na Allah jalla fi ula, la kuweza kututoa katika kutokulifahamu lengo letu la kuletwa duniani, ni kufikiria ule ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaa utafakari, uangalie ukubwa wa Allah jalla fi ula, na uangalie alama za kuonyesha ya kwamba Allah jalla fi ula yupo, na uangalie viumbe vya Allah jalla fi ula, na uangalie na sifa za Allah jalla fi ula. Hakika jambo hili ndiyo tiba ya nyoyo za wanadamu. Hakika ya jambo hili ndiyo ponyo katika nafsi za wanadamu, lakini pia ni sehemu ya kupata ile furaha na kusalimika katika dini ya Allah na kuwa na msimamo katika dini ya Allah. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika uumbwaji wa mbingu saba na ardhi saba, wa ikhtilafi llaili wan nahari, na kutofautiana usiku na mchana, la ayatin liulil albab, hizi ni alama ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Lakini ni watu gani wanaolifahamu hilo? Ni wale ambao watakuwa wenye akili, tena akili iliyokuwa salama, ndio watafahamu ya kwamba uumbwaji wa mbingu na uumbwaji wa ardhi, hizi ni sehemu ya alama ya Allah jalla fi ula. Lakini vile vile mchana na usiku kule kupishana ni sehemu ya kuonyesha Allah jalla fi ula yupo. Ni nani ambaye kwamba amekaa akatafakari ya kwamba kiumbe ambacho kimeumbwa, ambayo ni hii mbingu tunayoishuhudia na hii ardhi ambayo tunayoishuhudia, ni sehemu ya viumbe vya Allah, ukakaa ukatafakari wakati ule unatembea kwenye mgongo wa ardhi, wakati ule juu yako kuna mbingu ya Allah imekufunika. Ni nani ambaye aliyekaa akatafakari ya kwamba hivi ni viumbe vya Allah? Lakini nani aliyekaa akatafakari akaangalia vile vile huu mchana na ule usiku unapoingia, ya kwamba hii ni alama kwamba yupo ambaye anayevibadilisha na ni alama ya kuonyesha Allah jalla fi'ula yupo. Lakini sisi inapokuwa imeingia asubuhi, kila mmoja anakimbilia kutafuta maisha.
Wakati wa jioni ukiingia, kila mmoja anakimbilia nyumbani na familia yake, lakini akai akatafakari, ni nani alomjalia ule mchana akatafuta maisha, na ni nani ambaye kwamba aliyemwekea usiku ikawa ni wakati wa kupumzika. Ukifikiria hivi vitu utafahamu kwamba yupo ambaye anayeviendesha, ambaye ni nani? Allah jalla fi ula. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda, wale wenye akili iliyosalimika ni wale ambao kwamba wana sifa ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala qiyama, wakiwa wamesimama, wa qu'uda, na wakiwa wamekaa, wa ala junubihim, na wanamkumbuka Allah wakiwa wameweka mbavu zao kwenye vitanda vyao. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, na wanakaa wakitafakari katika uumbwaji wa ardhi na mbingu ya Allah jalla fi ula, wakisema maneno gani? Rabbana ma khalaqta hadha batila, Mola wetu mlezi, hivi vitu hukuviumba bure bure. Ardhi, mbingu, wenye akili wakikaa wakiyatafakari haya wanasema, Mola wetu mlezi, hivi vitu hujaviumba bure bure. Bila shaka kuna vitu tunatakiwa tuvifanye sisi, kuna malengo ya Allah kutuwekea hii ardhi na kutuwekea mbingu vile vile. Wanasema subhanak, kutakasika ni kwako Allah, faqina adhaban nar, tukinge na adhabu ambayo kwamba ni ya moto. Hao ni wale watu wenye akili iliyosalimika, wakikaa wanaitafakari mbingu ya Allah, wakikaa wanaitafakari ardhi ya Allah, wakikaa wanatafakari mchana na usiku, wakiwa wanayasema maneno haya, haujaumba vitu hivi kimchezo na bure bure. Hawa ndio watu ambao wacha Mungu, wakikaa wanamkumbuka Allah jalla fi ula. Kaangalie suratu Al Imran aya nambari 190 mpaka 191.